That's a fictional story.
Wacha nikwambie, hiyo ni ukweli mtupu, na Ruto mwenyewe kama ni Mkristo aambie Kenya, wa Kenya alikuwa amegrab among others Processional Way. Tulipoingia kwa serikali ya Kibaki 203, ikaanaunsiwa zero tolerance to corruption na ikasemekana watu watafuatiliwa. Ruto alikuwa ashachukua 100 million kwa hiyo title. Hii mambo ya Jeevanjee na stori za title kuchukua 1.9 na wekezaji sijui ni wa aina gani, hiyo si story ya sasa. Ni mambo walijua zamani. Ruto alikuwa amechukua 100 million na Processional Way. Akaenda akaanza Sikumbuki bank sababu Minister for Lands that time was Kimunya.
From which bank? Yeah. Yes.
Lakini najua ni ukweli kabisa. Alafu alilipa 20 million. Alafu sijui nini ingine aliuza, alienda akilipa akalipa, Processional Way ikarudi na title ikarudi. Sasa sijui akienda State House angekuwa anapita na ndege au napita wapi. Na ndio kwetu tuko na msemo, ukitenda mema wajitendea wewe mwenyewe, ukitenda mabaya wajitendea. Kwa hivyo nataka kuambia Ruto, mabaya unatenda unajitendea na watoto wako na vizazi vyako wewe mwenyewe.
But nafikiria yeye anaiangalia, he'd just be going to his farm.
Where there's a will, there's a way.
Yeah. Oh, yeah.
A William.
Na sasa hiyo ndio kitu nashindwa nayo. Kama someone grabs, kama vile alikuwa amegrab Processional Way.
Asa, hata Weston si koti iliona ni ya kugrabiwa na akaambiwa alipe, hatujui, atuonyeshe certificate kama alilipa, otherwise utaendelea kusema Weston is on grabbed land.
Yeah. Yeah. So tunasema kitu kama hiyo Processional Way, see, you just take it away from him. Is there a negotiation ati vile unasema sijui alilipa nini? Si just
Hakukuwa na negotiation, alikuwa na uoga, alirudisha, akawachwa akilipa maloni zake na kazi ikaanza, na unaona Processional Way iko. Sasa nauliza hata hiyo tamaa ya grabbing, eh? Si unaona ni mrefu, ni kaploti mrefu tu vile njia huwa. Sijui kama angejenga nyumba moja moja zinaangalia wapi, sijui.
Oh. Oh, ni the shape of Processional Way. Mi nilikuwa nafikiria ni hiyo plus Oh.
Plus what? Na hapo ni Nairobi School iko hapo, plus what wewe? Plus hewa, hata kugrab, eh?
Yenyewe. Ndio nashindwa.
Niseme tu vile Kibaki one time said, even rigging requires intelligence. Hata grabbing, mtu apime vizuri ni nini utafanya na hiyo plot, eh? Ikiwa inakaa hivyo utakuwa unatokea shule au unatokea wapi, because there is no room, there would have been no room, yeah.
Oh, okay. Yes, hata ndio nafikiria juu yake. Alafu one of the things ile imekuwa ikistress watu na mi nimeiaddress sana kwa hii podcast imekuwa ni story ya kuchange the constitution. So kuna vile watu kama mimi, I believe that Ruto actually wants to run the country forever. And musemaga, if you hear dog barking, you have to look for the owner. So history ya Cherargei, I still feel like it's more serious than we are taking it. But
No, it is serious. Wana test waters. Na Ruto pengine kama angeweza angefanya miujiza adungwe sindano awe president forever until the end of the world. But unfortunately ni mtu tu kama sisi. Atapanga, Mungu atampangia pia vile pia sisi atatupangia. Hujui siku yako.
Yes.
Najua angependa kuharibu katiba. Wakenya wawe macho. Ukiambiwa hata ni kitu kizuri, tukatae na katiba yetu mpaka atoke na watu yake. Sababu yule atatuambia tu amend, tusikilize, ni yule atakuwa ametekeleza vile ilivyo.
Yes.
Kama ni kupatia watu free health,
Yes.
kama ni kuona hakuna Mkenya analala njaa, kama ni kuona kila Mkenya ako na mahali ya kulala. Unajua hiyo ni kusemaje? Ni kusema kaunti zote ziwe na miradi ya kujenga nyumba vile kanzu za zamani zilikuwa zinajenga.
Yes.
Bei ya chakula tuwe tumesupport farmers, bei ya chakula ije chini, na yule hana uwezo apatiwe pesa, is social support.
Yes.
Yule atatekeleza, Wakenya waone wamefaidika vile katiba ilisema. Yule atatekeleza, polisi wawe hawawezi chapa Mkenya.
Yes.
Anaweza kukuweka pingu akupeleke station, lakini hawezi kukuvunjavunja. Huyo ni mtu anaweza kutuambia tuboreshe katiba na tukubali.
Lakini hawa wote wanakuja kukwambia porojo, wananyemelea wakitaka kuiharibu hii katiba vile ya 63 ilikuwa imeharibiwa.
Now, police reforms, are they possible? Because I always say that the police wanna stand between sisi na a true democracy. And with that, what I mean is if in 2027 Ruto was to decide and he's sticking there, he'd use the police to stop people. The same way alitumia makarao to stop the protests.
Polisi ni mtu kama wewe, na iko polisi mwema na iko mwingine mkora kabisa. Vile iko Wakenya wema na Wakenya wakora. Mimi sifikirii ni kila polisi ana haja ya kuua mwenzake au kumfinya. Na nikasikia IG juzi juzi akisema sio wao wana abduct. Ukikumbuka ile press conference tulikuwa nayo na Daktari Willy Mutunga na Mukhisa Kituyi na wengineo, Kabado na Kelefa, tulisema iko squad imeformiwa outside of the police force. Ndio iko na watu makarao wametoka kwa polisi, wengine wametoka kwa jeshi, na iko na mercenaries kutoka nchi mbalimbali za East Africa. Ukisikia Kanja akisema si wao, hiyo ni thibitisho. Iko wakora wamepangwa outside of the regular police force. Wengine wao ni polisi, wengine ni mercenaries. Na wengi wao wametoka kwa jamii ya William Ruto. Na wengine wameongezwa, lakini mainly ni watu yake. Na nimeambiwa hata cousin yake ako hapo. Kwa hivyo anatafuta wale ana rely on.
And I trust.
Hao hata kwa demonstration ndio wanakuja na kuangusha watu. Umeona? Na we jiulize, mercenary akiwa ametoka nchi ingine kama atakuwa na huruma hata kidogo. Na ndio hawaongei, hawatoi namba zao, sababu wengine hata namba hawana. Hiyo yote. Kwa hivyo mimi nasema polisi wetu na wanajeshi wetu na wote wale wako kwa security, mkumbuke hii nchi yenu. Msikubali kutumiwa vibaya na msaidie nchi. Kule Bangladesh, army ilitii amri ya yule mama alikuwa huko. Ikashoot watu sana. Wakakufa zaidi ya watu 300, katikati ya 300 na 400. Wakachoka. Wakaenda wakamwambia yule mama prime minister, "Hatuwezi sasa kuua watu tena. We jipange, we ndio utaondoka hapa, sisi hatuui watu tena." Na wakawachilia watu, watu wakaenda mpaka State House ya huko. Tukawaona kwa runinga wakikula chakula. Na hakuna mtu alikuwa anawaua. Sababu hiyo ni nyumba yao. Sio vile ma-Gen Z waliuawa kwa kuingia parliament na ni jumba lao. Na walikuwa tayari kuwaua sababu tayari snipers walikuwa on the roof. Kwa hivyo walikuwa wanawafungulia ndivyo waje wawaue, watu wawe na uoga, wasirudi kudemonstrate. Kwa hivyo nasema hii nchi pia tutasaidika na Wakenya. Wewe uko na bunduki tumenunua na kodi yetu. Wewe uko na kitoa machozi tumenunua na kodi yetu. Wacha kutumia ovyo ovyo. Wacha kukubali muhuni aajiriwe kuua Wakenya wenzako ukiwa hapo. Tutasaidia.